Wananchi Young Africans leo hii wameondoka na kuelekea South Africa. Kubwa zaidi ni kwenye pre-season, yani ni maandalizi kuelekea msimu unaokuja. Kubwa zaidi ni kutokana na mwaliko ambao wameweza kupata katika michuano ya kombe la Toyota Cup ambao walialikwa kwa South Africa, na taarifa yao ndo iko hivi. Leo wamesafiri kwenda Afrika Kusini. Julai 20 watacheza dhidi ya Augsburg. Julai 24 watacheza dhidi ya TS Galaxy, lakini Julai 28 itacheza dhidi ya Kaizer Chiefs na alfajiri ya Julai 30 watawasili Dar es Salaam. Hii ndio ratiba ya wananchi Young Africans watapokuwa huko South Africa katika pre-season yao, mwendelezo wa pre-season, kwa sababu pre-season ya Yanga ilianzia Avic Town ambapo walifanya maandalizi yao kwa siku hizi chache, na sasa maandalizi yanaenda kutamatikia huko South Africa. Kubwa zaidi, kocha Gamondi ameweza kufunguka michezo hii ambayo ataenda kuicheza itawasaidia nini kunako kikosi chao. Zaidi amesema itaenda kutengeneza maandalizi mazuri kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 na 2025. Zaidi hatazami mechi hizi kama ni mechi za ushindani kiasi hicho, bali anatazama kama ni mechi za mazoezi kuelekea msimu unaokuja. Pia akazungumza mchezo ambao atacheza akirejea kutoka South Africa. Huu ni mchezo wa Community Shield, tunazungumza hivyo, ngao ya jamii, ambao ndio mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, na amesema kwamba mchezo huo anautazama kwa jicho la anautazama mchezo huo kwa jicho la mazoezi, sio kwa jicho la kiushindani kwa kiasi hicho. Ndo kitu ambacho ameweza kukizungumza kocha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Yeye ndo analitazama hivyo. Kama wewe shabiki unatazama kwa ajili ya kombe, yeye anatazama kama ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, msimu 2024 2025, kuhakikisha kwamba wanajiweka vyema zaidi kuendea msimu unaokuja ili waweze kufanya makubwa zaidi ya yale ambao wameweza kuyafanya msimu ulioweza kutamatika, ambapo walifanikiwa kuondoka na makombe makubwa mawili, kombe la CRDB Federation Cup, lakini bila kusahau walifanikiwa kuondoka na kombe la ligi kuu soka Tanzania bara ndani ya misimu mitatu mfululizo, akifanya vyema kwa upande wao na kufanikiwa kufika hatua ya robo finali kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo kocha Gamondi michezo hii yote ambayo anaenda kuicheza zaidi anaitumia kama pre-season ambayo ni mazoezi yataenda kuwasaidia kunako msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV.